Hii ni Mtoro TV.
Kwa majina anaitwa Khalid Yahya Sinani, nikiwa ni mwenyekiti wa kamati ya mahusiano ya maandalizi la kongamano letu na uzinduzi wetu wa chuo kikuu hiki cha Qur'ani ambao uzinduzi huo umefanyika siku ya leo, siku ya Jumanne tarehe 9 mwezi wa kwanza 2024. Naam, ndugu wa wanahabari,
Labda umezungumza kuhusiana na kwamba ni chuo ambacho kinatamani au kupokea wanafunzi kutoka sehemu tofauti tofauti.
ndio.
Labda hili mmelilenga hapa hapa Tanzania au nje ya Tanzania?
Chuo kimezinduliwa Tanzania na hiki chuo kitakuwepo hapa Tanzania. Kwa hiyo tutapokea wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali kuja kusoma hapa Tanzania, na kama tunavyotambua kwamba Qur'ani ndiyo msingi mzima wa mwenendo wa Muislamu na ndiyo kama mwongozo, ni mwongozo wetu sisi Waislamu. Kwa hiyo kuitumikia Qur'ani ni jambo ambalo linamfurahisha Mwenyezi Mungu wetu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mbali na hapo ni kwamba tumefungua chuo hiki kwa lengo kubwa ya kuisaidia jamii yetu ya Kitanzania ambayo tunaiona vijana wengi wanapoteza maadili, wanapoteza mwelekeo kwa sababu ya kutokuijua dini yao. Sasa ikiwa Qur'ani ndio mwongozo, basi tukaonelea kuanzisha chuo ambacho tutaisoma Qur'ani ipasavyo, lakini sio kuisoma Qur'ani ipasavyo tu, bali kuijua Qur'ani kisayansi. Na ndio maana katika chuo ambacho kimezinduliwa tuna nafasi za wanafunzi ambao hawakuweza kufanya vizuri katika masomo yao ya secular. Kwa hiyo tunawafundisha pale masomo ya QT pamoja na masomo ya Kiarabu ili kuwawezesha sasa baada ya miaka miwili kuweza kupata vyeti ambavyo vitatambulika kiserikali. Tunakusudia vyeti vya Q, yani O level, lakini hapo hapo pia atapata cheti cha thanawia ya lugha ya Kiarabu pamoja na masomo ya Kiislamu. Kwa hiyo atakuwa ni mwanafunzi ambaye amekamilika, amekamilika upande wa kidunia, amekamilika pia upande wa kiroho. Kwa hiyo anakuwa huyu mwanafunzi tushamwandaa sasa kwenda kuendelea masomo ya juu. Na ndio maana hiki chuo kimezinduliwa ili kuwapokea wale wanafunzi ambao watatoka chini kuja kuendelea na masomo yao ya juu. Na ndio maana tunaona tumeita chuo kikuu cha Qur'ani na masomo yake ambayo yanafungamana na Qur'ani. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tunajenga jamii ambayo itakuwa ni bora, jamii ambayo itamjua Mwenyezi Mungu na jamii ambayo itaweza kuifaidisha jamii yake inayomzunguka katika nyanja mbalimbali. Kama tunavyojua Qur'ani ni science, Qur'ani ni science, Qur'ani imezungumzia mambo mengi ya science. Kwa hiyo uvumbuzi mwingi unaofanyika duniani wa kisayansi ukiangalia marejeo yake pia ni katika Qur'ani. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tunawaandaa vijana ambao wataweza kuitumikia dini yao, lakini sio dini yao tu, pia kuitumikia jamii inayomzunguka.
Sasa umezungumza pia kuhusiana na kusoma hasa science ya Qur'ani. Labda pia tumeona wengi ambao wanaenda nje ya nchi kwenda kusoma hii Qur'ani na vipengele vingi ambavyo vipo katika Qur'ani. Mwisho wa siku tunawaona wapo katika njia tofauti tofauti, wengine wapo misikitini, wengine wapo madrasa. Labda nyinyi kama chuo kikuu ambacho mmekuja kwa kasi yake, ili mnalihakikisha vipi watu baada ya kutoka katika elimu hii na kupata ajira tofauti ambapo sisi tunategemea kuwaona?
Hilo ndio lengo la taasisi ya Al Baraka baada ya kuona changamoto nyingi ambazo vijana wetu wa Kiislamu wanapitia na hasa katika nchi yetu ya Tanzania, ni kwamba kutokutambua, wanatambua kwamba mwananchi ana dini, lakini yale masomo yanafungamana na dini, serikali haina dini. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine utakuta vijana wengi wanaomaliza katika masomo ya dini katika vyuo vinavyotambulika duniani Kama hawana masomo ya kisekula, kupata ajira nchini mwetu inakuwa ni ngumu sana. Atapata ajira katika taasisi za Kiislamu, lakini sio katika nyanja za kiserikali, bali ni nyanja za kibinafsi. Kwa hiyo kwa namna hiyo ndio maana sisi tukaonelea kwamba kuna umuhimu wa kuanzisha chuo hiki ili kuwajenga wanafunzi katika misingi hiyo ambayo wataweza kuepukana na changamoto hizo, wataweza kuzikabili hizo changamoto na mwisho wa siku kupata ajira katika nafasi za juu za serikalini. Na ndio maana tumeanzisha iko chuo, na alhamdulillah so far tuna vijana ambao tayari wanaenda na mwelekeo mzuri, na baada ya miaka miwili mitatu tutaona katika nyanja mbalimbali na nyadhifa mbalimbali za kiserikali na za kibinafsi pia ambazo zinahusisha kwa masomo yote na kwa elimu zote, elimu ya kidunia na elimu ya kiakhera.
Shukran.
Shukran, asante sana.
Hii ni Mtoro TV.